Tumezipandisha kwenye kiwango cha moram, lakini mvua imenyesha. Mvua ni baraka, lakini baraka huja na balaa. Mvua hii ilivyonyesha imeosha moram yetu, tuliweka fedha pale. Tumeomba pesa tena kabla sijatoka bungeni, tukianza zoezi la uandikishaji tumepata tena fedha ambayo tunaenda kurudishia tena barabara zetu zote zilizoharibika kwenye kata mbalimbali, na hivi karibuni tutafanya. Tulihofia kwamba pesa ilikuwa imetangulia kabla ya uchaguzi, lakini tuliona tukianza kutengeneza barabara zetu watasema tunatengeneza kwa sababu ya uchaguzi. Sio kasumba ya CCM, tunaweka maendeleo iwe kabla ya uchaguzi hata baada ya uchaguzi, kwa sababu tumepewa dhamana hiyo. CCM oye! Lakini vivyo hivyo kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, tulikuwa na changamoto hapa katika sekta ya afya. Tulikuwa tuna gofu pale la hospitali ya rufaa, na tulikuwa tuna hospitali ambayo ni ya mkoa ndio iliitwa ya rufaa. Sasa hivi tulichokifanya ni kupata fedha zaidi ya shilingi bilioni 16 zilikuja kwa awamu tatu. Tumejenga pale hospitali yetu ya rufaa. Watu walikuwa lazima watibiwe Mwanza Bugando, walikuwa lazima waende Muhimbili, waende Mloganzila. Sasa hivi biashara hiyo yote imekwisha. Hata kama unabisha wewe ni Chadema, jifanye unaumwa hapo, utaenda pale utapimwa mitambo yote hadi filigisi zitaonekana, unapata tiba yako pale. Tumeweka mitambo ya kisasa, hauna haja ya kupoteza nauli wala gharama kwenda. Lakini vivyo hivyo, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tumejenga hospitali nyingine za ziada, vituo vya afya hakikuwepo hapa, tumeweka kwa milioni 500. Tumewaambia juzi hapa na Katibu Mkuu Nchimbi alikuja hapa, tukamueleza kuhusu changamoto ya kata Ibadakuli kutokuwa na kituo cha afya. Mheshimiwa Katibu Mkuu alisema, lakini pia kwenye bunge tumewekewa fedha. Wiki ijayo tunapokea milioni 250 ya kuanza msingi pale kwa ajili ya kituo cha afya Ibadakuli. Hapo vipi? Kazi hizi zote Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu zina connection ya moja kwa moja na wenyeviti wetu wa mitaa, vitongoji na vijiji na wajumbe, kwa sababu pesa za maendeleo zikipatikana tunazipeleka kule chini chini wananchi waliko. Wenyeviti wa mitaa, vitongoji na vijiji wanatusaidia kuhamasisha maendeleo. Viongozi hawa wenyeviti wa mitaa, vitongoji na vijiji ndio wanasimamia madaraja yanapojengwa. Vivyo hivyo kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, kwa sasa tulichokifanya katika kipindi cha 20 mpaka leo 24, Dr. Samia hajamaliza muda wake na anaomba kura tena. Tumeongeza zahanati 6 katika kata mbalimbali, tumezijenga. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Sekta ya afya pia tumeenda kurudisha sasa hospitali yetu ya rufaa inafanya kazi, iko pale inafanya kazi, na tumeshapokea zaidi ya bilioni 3. Ile ngoma sasa hivi inapendeza.
Serikali za mitaa ndio msingi wa uongozi wa utawala katika nchi yetu. Kwa hiyo tunapozungumzia msingi wa maendeleo ni kitongoji, ni kijiji, ni mtaa. Bila kuimarisha msingi, kuna nyumba itasimama? Kwa hiyo vitongoji, vijiji, mitaa ndio msingi. Tuseme serikali za mitaa ndio msingi. Serikali za mitaa ni nini? Kwa wana Shinyanga, tunapoenda leo, tunapoenda kulala, kila mtu kwa imani yake amuombe Mwenyezi Mungu kesho afanye maamuzi ya hekima, maamuzi ya busara kwa uwezo wote Mwenyezi Mungu aliyokujalia.